Kwenye swala zima la mahari, ilikuwaje? Habari yako MC?
Salama za wewe?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, Mungu anasaidia.
Ona Global Publishers kila sehemu mpo.
Kama maji tu.
Of course, yeah.
Usipoyaoga utayanywa.
Kabisa.
Ndugu nao na natamba nao. Natamani kwa watu ambao wanakuona kwa mara ya kwanza leo waweze kusikia jina lako.
Mimi naitwa MC Linah aka Adeline Mushi, ukitaka kuniita kwa jina langu Adeline Mushi, lakini ni MC Linah. Your all-time favorite female MC.
Wakati inakuja deal ya kwenda kusimama kwenye swala zima la kuongoza swala la mahari, ilikujaje?
Nilipigiwa simu na Zamaradi, akaniambia, kwanza alikuwa amenipigia mara ya kwanza, nilikuwa niko busy sehemu, kwa hiyo nikamwambia nitakupigia. Kwa baadaye, na nilikuwa sijui anahitaji nini. Kwa baadaye nikampigia, akanieleza kwamba kuna swala hili na hili, lakini bado liko confidential, kwa hiyo naomba usiliongee popote. Nikamwambia poa. Kwa hiyo na tarehe ilikuwa tofauti, haikuwa tarehe 15. Nikamwambia poa, haina shida. Kwa hiyo baadaye akaja akanipigia, ndo akaniambia kwamba tarehe imebadilika. Nikamwambia sidhani kama nitaweza kwa sababu nilikuwa tayari na commitment jioni. Akaniambia no, event yetu itakuwa ni ya mchana na engagement lazima ifanyike mchana kwa sababu tunataka kwenye lile jua. Kwa hiyo nikamwambia poa, basi tunaweza tukafanya. Kwa hiyo nikaenda nikapiga dili.
Kabla hujaenda kwenye tukio lenyewe na ushajua kwamba unaenda kuhosti kwenye tukio la mtu mzito kwa maana ya Hamisa Mobetto, mrembo mwenye followers zaidi ya milioni 12 kwenye Instagram yake, lakini anatazamwa zaidi na ana tuzo kadhaa za ushawishi wake kwenye game na vitu kama hivyo. Ulibahatika kukutana naye Hamisa, na kama ulibahatika naye alikupa masharti gani, anachokitaka nini kwenye siku yake ya mahari?
No, sikupata muda wa kuongea na Hamisa. Hamisa namfahamu binafsi, lakini sikupata muda wa kuongea naye. Na wala sikuhitaji kuongea na Hamisa kwa sababu mimi kazi ya UMC naifanya muda mrefu sasa. Kwa hiyo nilikuwa najua kinachohitajika kwa sababu nilikuwa najua ni mahari na engagement. Kwa hiyo tayari nilikuwa najua nahitaji kufanya kitu gani. Sana sana tu nilikuwa nataka nijue kama labda kuna mila tofauti au desturi tofauti za Aziz Ki kwa sababu ametoka ni half Burkina Faso na Ivory Coast. Kwa hiyo nikawa nataka tu nijue kama je kuna utofauti wowote kwenye nchi zao. Lakini otherwise mimi Kitanzania mahari najua jinsi ya kuifanya, engagement najua jinsi ya kuifanya, experience ninayo. Kwa hiyo zaidi pia nadhani kwa sababu Aziz Ki anatoka nje ya nchi, kwa hiyo walikuwa wanahitaji Kiingereza na mimi naongea Kiingereza, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nilikuwa najua tu kwamba pale kutakuwa na upande wa Aziz Ki ambao wametoka nje ya nchi na upande wa sisi wa Tanzania ambao tunaongea Kiswahili. Kwa hiyo ilikuwa lazima ni mix zile languages zote mbili, Kiswahili na Kiingereza, ili watu wote waweze kusikia na kuelewa kwamba ni kitu gani kinaendelea, na ukizingatia pia kwamba tulikuwa live. Kwa hiyo ilikuwa muhimu kwamba watoto waweze kuelewa.
Okay. Tayari ushajua mila na desturi jinsi wanazotaka. Unakumbuka ni tukio gani ambalo lilikufurahisha zaidi wakati ukiongoza sherehe hizo za utoaji wa mahari?
Lazima niseme ukweli, tukio ambalo lilinifurahisha sana na ni tukio ambalo sijawahi kuliona kwenye mahari yoyote, hata sio zile ambazo tu nimehost, hata zile ambazo sijazihost, sijawahi kuona kwamba wanakuja na ng'ombe kabisa pale ukumbini, yani pale uwanja. Maana wale ng'ombe, mimi nilifika mapema, wale ng'ombe walifika mapema sana. Kwa hiyo na niliambiwa, of course jana yake tulikuwa pale Lugalo Golf kwa muda mrefu na Martin Kadinda, tulidiscuss na wakaniambia kwamba na Zamaradi kwamba ng'ombe watakuja pale. Kwa hiyo mimi nikawa nasubiri kuona, na kweli nilivyoona wanaingia nikasema, hey, these guys mean business. Kwa hiyo mimi tukio la kuona wale ng'ombe live kwa kweli kilinifurahisha sana. Nikasema hawa watu kweli wako serious. Yeah, hiyo kwa kweli ilini excite. Na ndio hicho kitu ambacho kilikuwa mimi naona tofauti kwenye sherehe zote ambazo nimewahi kuzifanya. Yeah.
Unakumbuka idadi ya ng'ombe?
Kwa pale sikumbuki, nadhani sijui walikuwa ni 30 kitu kama hicho. Lakini nakumbuka tu ni kwamba wakati naongea na familia ya Aziz Ki walisema hii ni representation, yani hawa ni baadhi tu wamekuja na ile kama ishara. Kwa hiyo wengine wote walishapelekwa huko nyumbani. Kwa hiyo wale walifika pale kama ishara.
Na kulikuwa na kwa maana ya pesa moja kwa moja au ni ng'ombe tu peke yake?
Kulikuwa na ng'ombe, lakini pia kulikuwa kuna pesa. Kwa sababu hata wakati naongea na familia, yule mwakilishi wa mzazi aliniambia kwamba kuna pesa kama 100 million hivi ambayo ilikuwa tayari imeshaingizwa kwenye account.
Mamake Mobetto alikuwa kwenye hali gani? Mamake Mobetto alikuwa kwenye hali gani? Jinsi ambavyo ulikuwa ukiona ng'ombe wako pale, mahari ishawekwa kwenye akaunti na vitu kama hivyo, kama MC ukiwa unamzumu kwa ukaribu.
Kwanza mimi pia ni mzazi, kwa hiyo namuelewa yeye kama ni kwa sababu ni mzazi. Mama Mobetto kwa kweli alikuwa na furaha sana kwa sababu hamna kitu mzazi anapenda kama kushuhudia ndoa ya mtoto wake. Yaani hicho ni kitu kikubwa sana hapa duniani. Na ukizingatia Hamisa ni star Na of course amepitia mambo mengi, lakini kushuhudia siku kama ile ya juzi kupokea mahari ya mwanae, mama kama mama kuwa mzazi na kushuhudia kitu kama kile, lakini pia watu pia wamemzungumzia Hamisa vizuri sana. Kwa hiyo nadhani mama, nilivyokuwa namuona mama kwa kweli alikuwa na furaha sana. Sikumuona mama akipanic kwa namna yoyote ile, alikuwa na furaha. Tulipopiga nyimbo zao zile na kwa mama alikuwa anacheza zile za Kikuria, mama alikuwa anacheza kweli kweli. Kwa hiyo nilimuona mama ambaye ana furaha, ameridhika sana, kwa sababu hata aliongea akasema nimeridhika, nimefurahi sana. Kwa hiyo kwa kweli niliona furaha ya mama Hamisa.
Unakumbuka ni tukio gani ambalo lilimliza Hamisa Mobetto akiwa na Aziz Ki?
Sio Hamisa tu lilimliza, hata mimi liliniliza. Mimi kama MC ilifika point nilishindwa kujizuia. Tukio ambalo baada ya yeye kuvishwa pete niliwaambia watembee down the aisle pale ili tuweze kupata video vizuri. Wakati anatembea watoto wake walikuja. Kwanza mimi wakati kabla hata event haijaanza, mamake alivyoingia alikuja na watoto wa Hamisa. Nilivyoona watoto kwa kweli vipele vilinijaa mwilini. Yaani mimi ni mama, nilikuwa emotional lazima niseme. Lakini lile tukio pale alivyotembea pale, watoto wake wakaja pale, wakamkumbatia mama yao. Yaani kwa kweli hata sasa hivi hapa ninavyoongea najisikia kuwa emotional kwa sababu ni kitendo kizuri sana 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 kwenye maisha kwamba umepitia kitu hiki, sasa hivi imefika sehemu mwanaume amekuona unafaa kuwa mke wake, una watoto wawili, ni jambo zuri sana kama mwanamke. Hata mimi niliolewa nikiwa tayari nimezaa mtoto. Sasa kitendo kile mwanaume anakuona unafaa, kwa kweli ni jambo zuri sana. Na unajua sisi Tanzania watu wanaona kama vile mwanamke aliyezaa kama hafai, lakini kama mwanaume amekuona unafaa, kwa kweli amekupa thamani kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nilikuwa namfurahia sana Hamisa, ndio maana hata mimi machozi yalinilenga sana siku ile kwa kweli. Yeah.
Namba 10, Aziz Ki, mume wa Hamisa Mobetto, alikuwa kwenye hali gani baada ya kuwaona watoto wake Mobeto?
Kwa kweli kila mtu aliona kwanza jinsi alivyowakumbatia wale watoto, inatoka moyoni. Ni wanaume wachache ambao wanaweza wakakubali watoto ambao mwanamke amekuja nao. Ni wanaume sio wengi sana, ni wachache sana. Kwa hiyo uliona kabisa vile alivyofanya, ni alifanya kwa moyo. Lakini Aziz Ki mimi sijamzoea, na siku ile nilikuwa nakutana naye kwa mara ya kwanza, namuona ni kaka ambaye ni mtulivu, ni mpole sana. Anaonekana ni mtu mwenye moyo, mwenye roho nzuri sana. Kwa hiyo nadhani ile ilikuwa inatoka moyoni. Nadhani sio akaona kama vile labda unataka kumcontrol, na ni kitu ambacho wanaume wameumbwa kutokuwa controlled na wanawake. Na ndio maana Mama Samia, kama mnakumbuka, aliwahi kusema kwamba mimi nikiingia ndani ya nyumba, japokuwa mimi ni rais, nikiingia ndani ya nyumba mimi ni mke. Kwa hiyo hiyo ni kauli kubwa sana ambayo Mama Samia aliongea kwetu sisi wanawake. Kwa hiyo Hamisa, nataka nikusihi sana mdogo wangu, nimekupenda, nakupenda sana na umeingia kwenye ndoa. Ninachokusihi mdogo wangu, umeingia kwenye ndoa, kumbuka wewe ni star, lakini ukiingia wewe ni mke, kuwa mke. Ikibidi kumsevia mume wako chakula, msevie mume wako chakula. Ikibidi kumpigia goti, nilifurahi wakati anakuvisha pete, nguo ilikuwa imekubana, lakini ulijaribu kupiga goti kuonesha kwamba unamheshimu. Kwa hiyo kumbuka kumheshimu mume wako siku zote, japokuwa wewe ni star na utaendelea kuwa star. Otherwise tunakupenda Watanzania. Watanzania wamekufurahia sana, nimeona comments online na kila kitu. Wanakupenda, tunakutakia kila laheri. Kumbuka siku zote kumweka Mwenyezi Mungu mbele ya ndoa yako, na ndoa yako itadumu. Chochote kile kibaya peleka kwa Mungu. Mtu yote ambaye anakusema vibaya mshtaki kwa Mungu wako siku zote, na ndoa yako inaenda kudumu. Nakutakia kila laheri mdogo wangu.
Baada ya muda mrefu, mwaka huu wa 2025 Global TV imekuja kivingine kabisa. Tumekuandalia bonge moja la bonanza, ni Sinza Bodaboda Cup, na tunasemaje? Ni mtanange wa aina yake. Madereva bodaboda wanaoshabikia Simba na Yanga watakutana katika dabi ya moto kuonyeshana uwezo wao uwanjani. Mahali ni viwanja vya Sinza Masjid Koba. Ni tarehe 28 Februari mwaka 2025. Mshindi atajinyakulia kombe la heshima na mbuzi wawili kwa ajili ya sherehe ya kufungua mwezi wa wapendanao, yani Valentine Day. Hakikisha hukosi kushuhudia burudani hii ya kipekee na wote mnakaribishwa. Usikubali kusimuliwa, kuwa sehemu ya historia. Njoo ujionee mwenyewe. Je, unataka kuwa mdhamini wa tukio hili la kihistoria? Bas, wasiliana nasi sasa kupitia nambari za simu 06 25 23 73 12. Imedhaminiwa na Ruo Hata.